Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana. Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika jamaati ya Kisesa kwa ajili ya kambi ya malezi. Pia vile vile tupo katika mlango ambao unaosema ndoa ama ndoa ya Kiislamu. Ningependa mwanafunzi huyu ajitambulishe majina yake na pia sehemu ambayo aliyotokea.
Kwa majina yote Tariki Omari kutokea tawi la Ndugu.
Swali la kwanza linasema kwamba nikaha ni nini?
Nikaa ni mafungamano. Mwanamke na mwanamume wanapofungamana kuweza kuoana, kitendo hiki huitwa nikaa.
Je, ndoa ni lazima?
Naam, ndoa ni lazima.
Asiyetaka kuoa ana dhambi?
Naam, asiyetaka kuoa anaasi amri ya Mwenyezi Mungu na anavunja desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anapata dhambi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje kuhusu kuoa?
Mtume Muhammad alisema kuoa ni desturi yangu na asiyeoa hayuko katika jamaa yangu.
Faida ya kuoa ni nini?
Faida ya kuoa, mtu anaweza kuepukana na madhambi kama vile kuzini na zinaa. Vile vile mtu anaweza kuishi kwa utulivu wa moyo na kupata ndugu na jamaa na ukoo unazidi.
Mwanamke gani anayefaa kuolewa?
Mwanamke anayefaa kuolewa ni yule mwenye dini, mwenye heshima na mwenye tabia nzuri.
Sharti za kuoa ni ngapi?
Sharti za kuoa ni nne. Moja, kuhusu mwanamke na mwanaume kama wanakubali kuoana. Mbili, kuwepo mlinzi au walii wa mwanamke. Tatu, kuwepo kwa mahali inayoweza sawa na heshima ya mwanamke. Nne, kutangaza ndoa.
Umemaliza. Je, mwanamke anaweza kuolewa bila ya ruhusa ya mlinzi wake?
Hapana, mwanamke hawezi kuolewa bila ya ruhusa ya mlinzi wake.
Kiasi cha mahari kiwe kiasi gani?
Kiasi cha mahari kiwe kinaridhisha pande zote mbili.
Mahari ni mali ya nani?
Mahari ni mali ya mwanamke na si mali ya wazazi au ndugu wengine.
Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana. Tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tulipopawa lakini kila mmoja aona, kila pande duniani uchafu umejazana. Basi tujitahidini sana kuelimishana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena? Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.